Ilikuwa ni mwaka 1961 ambapo Rais wa Marekani wakati huo John Kennedy aliamua kuanzisha uhusiano wa karibu na wapigania uhuru wa Bara la Afrika. Na katika kipindi hicho Marekani haikuchukua hatua zozote kulisaidia Bara la Afrika kujikomboa katika mikono ya wakoloni. Utawala huu wa John Kennedy ulikuwa ni wa tofauti sana na alitaka kuona bara hilo linajikomboa. John Kennedy aliamini katika kutetea haki za watu weusi na akawa mstari wa mbele kuhakikisha nchi hizo zinajikomboa. Na hii ikamfanya kujenga urafiki wa karibu na wapigania uhuru wote wa Bara la Afrika, na wengi wao walitembelea White House akiwemo Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere. Na hapo ndipo uhusiano wa Tanganyika na Marekani ukaanza. Mwaliko wa kwanza kutembelea White House ulikuwa wakati Baba wa Taifa akiwa waziri mkuu wa Tanganyika na kiongozi mkuu wa wapigania uhuru wa Bara la Afrika. Lakini mwaliko wa pili mwaka 1963 ulikuwa rasmi, na wakati huo Mwalimu Nyerere alikuwa tayari rais wa Tanganyika.
Mr. President, it's a great pleasure and honor to welcome you, your Minister for External Affairs, and other members of your government here to Washington, and especially to welcome you back once again. I think it's most appropriate that this ceremony should be held between the White House on the one side and on the other between the Washington Monument and the memorial to Thomas Jefferson, because in a very real sense, our guest of honor today, the President of Tanganyika, has played a role comparable to those distinguished Americans in the founding of his country. President Nyerere led the fight, led the way, led the path to independence for his own country.
As you've said, Mr. President, one part of our struggle is over, and that is the struggle to win independence from colonial rule. But that's merely the beginning. Our community, like your community, consists of a large number of people, some native, others immigrants. And it is part of our struggle ahead to see that all our people, whether they be native or they be immigrants, that are equal citizens of our society. It's also part of our struggle to see that the amenities of life in the 20th century reach our people. You know, Mr. President, that we're very, very far from achieving the goal of raising those standards of living without which the struggle for independence is not enough. But we are determined to carry on the struggle, and I'm sure that with friends in the world, in all parts of the world, we are certain to win that struggle too. I want to say once again, Mr. President, that I and my colleagues are most grateful and we're looking forward very much to a few days in the United States.
Na hapo ndipo uhusiano huu kati ya Marekani na Tanganyika ukazidi kuimarika na hadi leo tunajivunia.
Mwalimu aliweza kumpelekea John F. Kennedy zawadi za aina tatu. Alimpelekea picha yake kama yeye Mwalimu, lakini pia akampelekea kinyago. Kile kinyago kilikuwa cha mnyama kama tunasema yule ni swara. Lakini pia alimpelekea ngoma. Kwa hiyo ukijaribu kutizama, Mwalimu alikuwa ni mwana utamaduni. Kwa hiyo hizi zawadi ya picha, ngoma na kinyago kile kinaonesha sanaa za Watanzania, lakini ngoma zinaonesha tamaduni za Watanzania kwamba sisi kipengele kikubwa sana ni kucheza ngoma. Kwa hiyo ngoma Mwalimu, na ukitazama ngoma, Mwalimu alikuwa mpigaji mzuri wa ngoma, alikuwa akipata wasaa kutulia na marafiki zake, alikuwa na uwezo wa kupiga ngoma, lakini pia na mchezaji mzuri wa bao. Kwa hiyo Mwalimu alikuwa ni mwana utamaduni, aliamua kupeleka utamaduni katika vipengele, katika level ya kimataifa zaidi.
Ndoto za viongozi hao wawili za kutaka kulikomboa bara la Afrika zikazidi kutikisa dunia, lakini miezi mitatu baadaye mwaka 1963 ndoto hizi zikazimwa pale tu Rais John Kennedy alipouawa kabla ya kuwasilisha mswada wa sheria uliolenga kutetea haki za watu weusi nchini humo na duniani kote. Lakini je, historia bado ipo?
Uhusiano wa Tanzania na Marekani sasa hivi ni mkubwa sana, hauwezi kuelezeka. Hii ni kutokana na yale yote ambayo uhusiano ulioanzishwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa ndio maana sasa hivi tunaona Marekani ni taifa kubwa sana, na ndio maana hata tunaona mwaka 2013 tuliwe wakati tuko na rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, tuliweza kutembelewa na ugeni mkubwa wa Barack Obama, rais wa Marekani wakati huo. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba ni namna gani chimbuko la uhusiano wa Tanzania na Marekani ulianzia tangu zamani. Kusingekuwa na uhusiano mzuri huenda asingefika, lakini ule uhusiano ambao aliufanya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, urafiki aliojenga na John F. Kennedy na Marekani kwa ujumla, ndio ikapelekea matokeo makubwa. Kwa kuna mengi sana ambayo Marekani imekuwa ikitoa msaada kwa Tanzania kwenye vitu vingi sana imekuwa mstari wa mbele Marekani kuhakikisha kwamba inaisaidia Tanzania. Hii ni kutokana na uhusiano ambao Mwalimu aliujenga pamoja kati ya Marekani na Tanzania.
Endelea kufuatilia makala hizi za kumbukizi za Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere kufahamu zaidi falsafa zake na harakati zake za ukombozi wa bara la Afrika. Mimi ni Kulthum Ali.